Ripoti na baadhi ya masala ambayo yalitokana na ripoti hiyo. Tuende moja kwa moja kwa Clement Masombo ambaye ameketi na wananchi tupate kupata kauli zao kuhusiana na dhulma hizi ambazo zimeangaziwa na ambazo tutakuwa tunazizungumzia kwa kina hapo baadaye. Clement, kwako.
Naam, shukran sana Hadia. Ni kweli kwamba hiyo ripoti inaonyesha kwamba asilimia kubwa ya wanawake ndio ambao wameonekana kuathiriwa kama kuathirika kutokana na hizi dhuluma za kijinsia za mtandaoni, na hili ni jambo ambalo limesababisha wengi wao tu kupata yale matatizo ya kiakili. Wengi wamefikiria kujiondoa uhai, wengi wameathirika, wakalazimika kuacha hata kazi na mambo mengi yametokea. Hapa Nyeri moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na baadhi ya wakazi ambao wamejitokeza. Wengi kati yao ambao wako hapa ni vijana ambao hawajapitisha ule umri wa miaka 35, na lengo langu la kuwatafuta ni kwa sababu wao ndio wengi wale watu ambao wanatumia mitandao hasa humu nchini Kenya. Kwa hivyo moja kwa moja nataka nizungumze nao. Mimi langu tu ni kudhibiti mazungumzo, wao ndio watajizungumzia wenyewe, watuelezee yale mambo ambayo wamekumbana nayo, iwapo wamejipata kwa njia moja au nyingine, pia wakinyanyaswa ule wakati ambao wanatumia mitandao humu nchini. Sijui nitaanza na nani, wacha nianze na huyu ambaye yuko tu karibu na mimi. Utueleze jina lako nani, na tunapozungumza kuhusu unyanyasaji wa kijinsia, dhuluma za kijinsia za mitandao, wewe kama dada unachukuliaje jambo kama hilo? Alafu anze na jina lako.
Okay, asanti sana. Kwa majina naitwa Eunice, naishi hapa jijini Nyeri. Na la kwanza ni kusema ni ukweli kuwa sisi kama the youths, ni ukweli tumekuwa tukipitia haya mambo, na sababu naona kuwa ile idadi ya watu wengi wanaotumia mitandao ya kisasa, wengi we are below 35, sisi ni wanalika. Kwa hivyo ni ukweli tunakubali ni ukweli, na the reason is because ni sisi tuko kwa kule kwa mitandao wakati mwingi, na yale mambo tunayaona yanatupeleka kwa hatua, tunafika mahali tunaona kama tunaweza fanya mambo zingine vibaya, kwa sababu yenye tunapitia si mambo mazuri. Na la kwanza naweza sema tunajipata kwa mawazo mengi sana, unakosa marafiki ama wenye tunaenda kuomba msaada kwao hawatuelewi vinavyofaa. So ningeomba ukipatana na mtu mwenye anapitia hili tatizo, ni ukweli ni tatizo liko, anasumbuka, anajikuta wengine wanajiua, na tumekuwa tukisikia Nyeri watu wamejiua sana, ni ukweli, na hiyo ndio sababu moja. Wengi huongea, wengine hawasemi, lakini kutosema si kutaka kwao, ni kuwa hawajui vile wanavyofaa kufanya. They don't know pale pahali panapofaa kupeleka matatizo yao.
Ishi mwenzako ukipaza sauti.
Naam, kwa majina naitwa Ian, na mimi ni mkaaji wa Nyeri. Na tukiongelelea kuhusu hili swala la cyberbullying ama ya kijinsia, ni ukweli kuwa haya mambo yapo na tunayaishi nayo. Na nikipeana mfano, kuna mama ambaye anaitwa Mama Gift kule mtandao wa TikTok. Huyu mama ni mara ya kwanza kukua mama, lakini walakini zile matusi anapata pale mtandao, na hususan inatoka sana kwa wanawake. Wanawake ndio wanaongoza kwa hii mambo ya cyberbullying kwa wanawake wenzao. Hata kama kuwa wanawake ndio victims wa cyberbullying, wanawake ndio wanaongoza. Na kama wewe mtumizi wa mtandao wa TikTok, kila mtu anajua Mama Gift shida yake ni gani. Ana mtoto mgonjwa, lakini wamama wenye wako kwa hiyo mtandao wanamtusi na sura, wanambody shame. Kwa ukweli, kabla tutatue hii shida ya cyberbullying, wanawake wanafaa waketi chini, waongee kama wanawake, waelewane, kwa sababu wao ndio victims na wao pia ndio wanaongoza katika hii shida ya cyberbullying humu nchini.
Semaje kuhusiana na huu mjadala wa leo?
Kwa majina naitwa Faith Wanja Getimo from Nyeri County, na Chenye naweza changia kwa cyber bullying ni tunapitia a lot, a lot. Unapata maybe for instance mtu ni mkubwa, like maybe a woman anapitia mambo kama body shaming, unapata self esteem yake imeenda chini, and also unapata anashindwa kujieleza kwa wengine, anashindwa kutembea kwa wengine, yeah.
Naam, hebu kwa sasa turudi kwanza studio, alafu huyo ni mjadala ambao bila shaka tunaendelea nao tu kwa muda usiokuwa mrefu. Hadia.
Asante Clement Masombo, nitakuwa narejea kwako bila shaka kuendeleza mazungumzo hayo punde tu nitakapopata picha safi zaidi kutoka kwa eneo hilo na nipate kupata maoni hayo.